Semeni ukweli.
Allah.
Watoto wote wale ni wa kwetu kweli?
Kumekucha, kumekucha.
Kuna wakati kama baba unatuangalia tutoto twako, unakuta aka kengine aka, hey. Unajiuliza kwamba aka, alafu Mungu alivyo waajabu, ako ndio kanakupenda kila wakati, daddy, baba.
How are you guys? I hope you're doing good. This is Dawoh KE. Welcome back to my channel. Kindly subscribe kama huja subscribe. Leo nimerejea tena na Mgogo.
Wamama, semeni ukweli.
Allah.
Watoto wote wale ni wa kwetu kweli?
Kumekucha, kumekucha.
Kuna wakati kama baba unatuangalia tutoto twako, unakuta aka kengine aka, hey. Unajiuliza kwamba aka, alafu Mungu alivyo waajabu, ako ndio kanakupenda kila wakati, daddy, baba. Sisemi uende kukagua watoto wako.
God have mercy upon us.
Uumbaji wa Mungu unaendelea. Mungu anaweza kaleta sample yoyote kutoka kwenye familia. Kama wote mna vichwa vya watermelon, vya tikiti, anaweza kaleta kichwa cha papai. Hamna shida.
My God.
Kwa sababu unaweza kuwa na mashaka na watoto wako wakati hata wewe baba aliyekulea. Kwa hiyo we palilia.
What are you saying?
Palilia hao watoto.
Kwa sababu ibada ya kweli inaanzia nyumbani.
Yes.
Ukristo wa kweli inaanzia nyumbani. Lakini siku hizi tuna mapretender ambao wakiwa kanisani unamuona huyu bonge la mtu wa kiroho.
Allah.
Unajua kuna watu mpaka shetani akimuona kanisani anaabudu, analembwa na macho kama anakufa kesho. Ukiwaangalia namna hii walivyo na sura, wanavyoshandarize, wanavyonena kwa lugha, unasema hapa kuna haja ya kuhubiri? Tuabudu tu tuondoke. Kumbe uko na mapretender. Watu ambao wana sura mbili, ya kanisani na kwenye familia. Najikuta kule kwenye familia kumekufa.
Surely. Surely.
Hata ibada hazipo.
Will you keep quiet?
Maombi hayapo.
My God.
Vitu vya kiroho havifanyiki.
Ndio maana angalia sasa hivi tunapishana. Walio kwenye ndoa wanatafuta madirisha ya kutokea. Maana huku mlangoni kumeshafungwa na wachungaji. Walio nje wanatafuta kuingia ndani.
Mtazamaji.
Yaani wale ambao bado hawajapata wachumba, hawajaolewa, wanaomba. Hata wakati tunaomba hapa kuna watu walikuwa wanasema, Baba, namhitaji wa kwangu, namuona katika ulimwengu wa roho amevaa suruali na suti. Namuona amevaa sketi na blausi.
Kumwachia mke wako pesa ya matumizi sio surprise. Hiyo ni wajibu wako. Uko responsible kuacha pesa nyumbani. Ndio maana wamama hawakuombagi kwamba naomba hela ya kuacha nyumbani. No.
Chai.
Sababu hii ya kuacha hii sio ombi, ni lazima. Umeamua kuishi na mtu, lazima mugharamie, lazima mtunze, lazima ulee watoto na familia.
Why you talk to me like that?
Hiyo sio surprise.
What are the problems?
Hela za kuacha nyumbani usiseme mama surprise 2000. Hiyo sio surprise. Hiyo ni wajibu wako, acha.
Hebu angalia kama vichwa vya Kenya, vichwa vya madereva wa Kenya. Unajua nyewe wa Kenya mna dunia yenu. Na mimi nashangaa kwa nini wanasema Kenya iko Afrika. Hapana. Kenya ina kontinenti ya kwake. Mlipaswa tuchore mipaka ya Kenya, tuseme continent of Kenya.
Kwa vichwa hivi vya Wakenya, polisi waondoke barabarani.
Kuna pombe daraja la tatu.
Ndio.
Ndio hawa wanaokunywa chang'aa.
Ulisikia wapi?
Ni za wale ambao walitaka kwenda shule wakarudia njiani.
Ah.
Hawa ndio wanakunywa chang'aa. Ambayo haina shirika la viwango.
So I hope umeenjoy today's video. That is what it had. So tukisonga mbele, mi nasema shukran sana, na pia wewe uko na nafasi ya kucheza kaa wewe uniambie ni kuprovidie nini na mi nitarejea nayo, au sio? So anyway, this week kumekuwa na trending stories after Akothee alitrend juu ya kuvaa venye watu walisema ni mbaya, but mi kitu ningependa kusema ni hii. Dressing code ni ya mtu. Unajua Akothee sio pastor. Akothee sio bishop. Akothee ni msanii. Na my friend, all of us are aware how artists wear. Okay? Wote tunajua venye wasanii huvaa. So sisi hatufai kucriticize Akothee sana cause sisi mafans wake tunaelewa. Msanii anafaa kuvaa hivi na hivi ndio mambo iende fiti. So sisi tunakaa tulibehave as if Akothee ni pastor, Akothee sijui ni bishop. So ikakaa ni kama ni mara ya kwanza sisi kuona Akothee akivaa hivyo. Mimi hapo kwa njia nyingine mimi natetea Akothee. Mimi nasema sisi sasa si ndio tumeenda abroad, yani tumevuka mipaka. Tunavamia Akothee juu ya dressing code yake. Nyinyi wakati mnaambianga mtu avae hivi na hivi na yeye akwambie uvae hivi na hivi, unajua hiyo ni makosa. Hiyo ni same as kuinvade privacy ya mtu. So Akothee is not a pastor, is not a bishop, ama si mama wa kanisa. Akothee ni msanii na it is not the first time anavaa hivyo. So mi nilishangaa, why are we criticizing him? Na viongozi walikuwa pale wamezoea kumuona hata kwa nyimbo zake za kitambo, she was wearing the same style. So mbona tuliichukulia personal sana hadi tunamkasirisha bana? Tunafanya sasa aongee tena juu ya kuvaa, na sisi tunajua huyo ni msanii. Kama angekuwa pastor ama mwalimu ama nini, sawa, tunge criticize his style, lakini mtu ni celeb, amezoea. In fact hata hiyo siku mi naona alikuwa amevaa afadhali kidogo kuliko kuna video moja niliona alikuwa amefanya, ai, ilikuwa bulanda. So mi nasema tuachane na Akothee kwa sababu Akothee si ni mtu mzima, anajua venye yeye anavaa, na alisema vizuri, she is not expecting anyone to treat her like his or her role model. Alisema yeye sio role model wa mtu. So watu muachane na Akothee. Sisi tu mind our own business. Kama wewe ni mwanasiasa, mind mambo yako na politics. Yeah. Ukiona amevaa vibaya, wewe usimfuatilie. Cause atarudi na mambo. Wewe umeona ile mambo ametuambia? Anyway, hiyo ilikuwa by the way, cause niliona pia hapo chini mmeulizia niwaletee videos of the week. Anyway, nitawaletea. So hiyo ndio ilikuwa video ya leo. Kawaida yenu mkiuliza, mmeuliza Mgogo sana na nimeileta. Nimeileta kwa sababu mmeuliza. So tupatane next, nitakuwa na Jemo, alafu mbogi yangu yote salute sana na watambua. Tupatane kesho, but remember to subscribe, like, comment and share the link. Tukisonganga, au sio? Inshallah, I wish you a lovely weekend. Bye.